Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.
Aliyekusudia mabaya katika maisha yangu ya kiroho, ya kimwili, uchawi wowote ule, majini yote yale, mizimu yote ile inayonirudisha nyuma, inayonifunga, magonjwa, chuma wote, confusion, frustration, rejection, addiction, out, out, come out, out, come out, out, come out, out, flush out, flush out. Sema wewe jini kwenye kifua, wewe jini kwenye mapafu, wewe jini kwenye mgongo, sema nakutapika kwa jina la Yesu, natapika kwa jina la Yesu, nakutapika kwa jina la Yesu. Sema mizimu kwenye mgongo, kwenye macho, sema popote ulipojificha, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Sema ulipo corona, corona, mapafu kuuma, typhoid, UTI, malaria, confusion, frustration, come out, come out, come out, flush out, flush out, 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 come out, come out, come out, flush out, come out, out. Popote ugonjwa wote ulio nao kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye mirija au palipoziba, sema kwa jina la Yesu natapika sumu. Kama ndio sema natapika sumu iliyojificha popote au ugonjwa wote ule, leo hauna pa kujificha, leo hauna pa kujificha. Ugonjwa wote ule katika mwili wangu, katika viungo vyangu uliojificha popote pale, sema nautoa nje kwa jina la Yesu, nautoa nje kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa kwenye mishipa, wewe ugonjwa kwenye misuli, wewe ugonjwa kwenye miguu, wewe ugonjwa kwenye damu, come out, come out, out, come out, out, flush out, come out, flush out, out, kwa jina la Yesu. Sema jina Yesu na nguvu. Nishasema nikiwa naomba mtu akatoka nje msimruhusu aingie. Kama yule anayetoka nje mzuie akae nje huko huko. Sema wewe jini, wewe mizimu, wewe uchawi, chochote nilichomeza kinachoharibu maisha yangu, chochote nilichokunywa kinachoharibu maisha yangu, chochote nilichomeza kinachofunga maisha yangu, sema nakutapika kwa jina la Yesu. Natapika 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 kwa jina la Yesu. Chochote kile kinachozuia mauzo, kinachozuia mauzo, kinachozuia mauzo, kinachozuia mauzo, kinachozuia mauzo, sema flush out, flush out, flush out, flush out, flush out, flush out, out, come out, out. Kwa jina la Yesu Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Sema umefika muda wa kufungua karama yangu. Umefika muda wa kufungua afya yangu. Popote afya yangu ilipofungwa. Popote afya yangu ilipofungwa. Kaskazini, rudisha promotion yangu nyuma. Sema leo ni siku yangu. Kinachozuia cheo changu, ajira yangu, maendeleo yangu, maisha yangu mazuri, chochote kile kimeingia usiku au mchana, sema nakikusanya kwa neno la Mungu. Kilipojificha Kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye kizazi, kwenye mirija. Sema out. Out. Mkono, sema yamefika mwisho. Maumivu ya mwili, kifua, moyo au popote unapoumwa, kwa jina la Yesu naenda kutapika vyote hivyo. Naenda kujitenga na pepo la maskini, madeni madeni, mikopo mikopo, maumivu maumivu, kwa jina la Yesu. Sema come out. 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 Flush out. Out. Sema ilizi. Ilizi. Ulipojificha kwenye mwili. Ilizi. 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 Popote ulipo kwenye mwili. Ilizi. Out. Ilizi. Ilizi. Sema ilizi. Naipasua pasua. Ilizi. Nakatakata. Zindiko niliyotoka kwa waganga. Naiponda ponda. Ilizi. Hao watoto ambao hawataki kuomba mwatoe, wafiche kule nyuma. Hapo wakae watu ambao wanakiusa, wamekaa hapo wanazuia watu ambao ni wageni wakae. Uchawi ulio kwenye damu, uchawi ulio kwenye mishipa, sumu iliyo kwenye mishipa au kwenye mifupa, sumu iliyo kwenye macho, sema kwa jina la Yesu na kukusanya kwa jina la Yesu. Sema na sasa natapika kwa jina la Yesu. Sumu iliyo kwenye macho, roho za upofu, roho za ukiziwi, sema out, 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 come out, out, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu nitetee. Shika kwenye moyo, tulia. Inama kidogo. Inama kidogo, shika kwenye moyo. Asante Baba. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Peleka mkono kwenye tumbo, gusa tumbo. Gusa tumbo. Gusa tumbo. Gusa tumbo. Na kusanya kila kibaya kwenye tumbo walichokuwekea, walichokunywesha, walichokulisha. Lakini amuru kwa jina lenye mamlaka, jina la Yesu wa Nazareti, tapika hicho. Kandamiza kwenye tumbo. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Kila roho isiyoijua walionipandikizia mimi, sema nitapike sasa hivi. Kamata kwenye tumbo, kamata tumbo. Kamata tumbo. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Asante Roho. Kamata tumbo uone operation. Kamata tumbo uone operation. Matumbo yasiyozaa waliyafunga, walifunga mirija, wakafunga kizazi, wakafunga, wanasema hata akiolewa hatazaa. Kamata tumbo hilo. Kamata tumbo. Una vitu vinatembea tumboni, una nyoka tumboni, una minyoo, una kansa, una corona. Kamata tumbo. Operation Baba. Operation Yahweh. Operation Roho Mtakatifu. Operation. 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 Pasua hiyo uvimbe huo. Pasua uvimbe huo ulioshikilia. Nimesema ukamate tumbo, sasa mchezee tumbo. Kamata ile tumbo, huo moto uchome. Kila kibaya ulichomeza katika maisha yako, kila kitu kichafu, mizimu ya mama yako ya baba yako inayokugangania, walikulisha vitu ulipozaliwa, wameshikilia kitovu chako ulipozaliwa, wameshika kitovu na waachanisha kitovu chako hicho, na kata kitovu, na kata kitovu, na kata hicho kitovu kwa jina la Yesu moto, na kata hicho kitovu kwa moto Mtakatifu, na kata hicho kitovu kwa jina la Yesu Nazareti, na kata hicho kitovu kwa jina la Yesu, na kata hicho kitovu. Kamata kwenye tumbo. Wamekamata kitovu chako, uzao wako haupati maisha mazuri. Wamefungia, kamata kitovu, wewe mwenyewe maisha magumu.
Madeni, mikopo, matumbo yanauma, unasokotwa tumbo, kumbe umefungwa kwenye kitovu. Na cancel kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na cancel operation. Operation. Upendo wa Roho wa Mungu unakutenga na popote walipokuunganisha na kitovu chako na uzao wako, hiyo roho ni chafu, tapika hiyo roho. Tapika hiyo roho. Natoboa tumbo hilo. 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 Natoboa, naingiza moto. Naingiza moto. Naingiza moto. Na flash out tumbo. Nagusa utumbo. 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 Kwa jina la Yesu yenye nguvu. Sema asante Bwana Yesu. Sema naenda kutakasa kinywa changu. Yawezekana mimi ni afisa elimu, mimi ni mwalimu mkuu, haijalishi elimu yangu, Mungu bado anaongea. Yawezekana na maisha mazuri, lakini ananipa maisha magumu. Sema Bwana Yesu nisogelee, nisogelee, nisogelee. Yawezekana mimi ni manager, mimi ni mkurugenzi, au sio mimi, uzao wangu walimfunga. Angalia, sema anachota damu ya Yesu pale msalabani, naenda kutakasa kinywa changu, karama yangu, afya yangu, imani yangu, moyo wangu, mwili wangu. Sema nachota damu. Kila unachosema unapingwa, tapika hiyo roho. Kila unachosema unatukanwa, kila unachosema wanakupinga, kila unachosema wanasema huyu anasema mambo gani, unanuka kinywa. Takasika kwa jina la Yesu. Takasika kwa jina la Yesu. Unaongea biashara, kila biashara unayoongea wewe usi. Unapoongea mteja anakuchukia, wamechafua kinywa chako. Tapika hiyo roho. Tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho. Tapika. Ni pamoja na maumivu na magonjwa. Kila unachoongea wewe ufanikiwi. Kila unachoongea wewe unapingwa. Ukisimama kwenye mkutano wewe wanakukataa. Kunywa damu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tapika. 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 Roho ya chuma ulete, roho ya kulala unatembea, na kama kuna nyama umekula za wachawi. Nagusa mwanao aliye shuleni kupitia wewe utapike. Nagusa mwanao aliye mbali kupitia wewe utapike. Mwanao amelishwa vitu shuleni huko. Bibi mtoto wako kiroho, umeweka mkono kwa mmoja mwanao. Wisdom, Doli, mwanangu ulipo, anayefunga ufahamu wako, anayefunga matokeo yako, anayefunga shule yako, anayefunga maendeleo yako, tapika kwa wanangu. Natasisha. Tapika hiyo roho. Na wewe mwenyewe takasika, na mwanao atakasike, na mwanao anayeumwa apone, popote alipofungwa afunguliwe. Hiyo ni ziwani, hiyo ni baharini. Come out! Come out! Angalia bibi huyu. Angalia bibi anatapika hiyo. Narudia kwa wageni, angalia skrini. Mnapoona mguu, toa mkono sasa kwanza. Mwanangu uliofungiwa ajira, mwanangu uliofungiwa shule, uliofungiwa matokeo, matokeo wameyafunga, maendeleo wameyafunga. Leo hii mimi naenda kufungua, naenda kukomboa. Sema ulicholishwa mwanangu, kinachoharibu maisha yako, ulichokunywa mwanangu, kinachoharibu maisha yako, sema naenda kutapika mimi kama mzazi wako, ili uwe huru, matokeo yawe mazuri. Sema giza liondoke popote palipo na giza, kwangu mimi au kwa wanangu. Chota damu tena, chota damu ya Yesu. Nenda nayo, nenda nayo, weka kwenye kinywa, weka kwenye kinywa, taja wanao, endelea kuwaita, endelea kuwaita. Hao wamefungwa kwenye madhabahu ya shetani, kwenye mizimu imemng'ang'ania mwanao. Taja majina, sema na wakuta wanangu mlipo pabaya, kwa mizimu, kwa uchawi, aliyeshikilia nyota yako, nyota yako mwanangu, sema iachie. Kunywa damu, kunywa damu. Naona unatapika, naona unaokoa mwanao, naona unaokoa mwanao, naona unaokoa mjukuu wako, naona unaokoa mwanao aliyerogwa na Yesu anataka kumkomboa. Weka mkono kwenye kinywa uone, weka mkono kwenye kinywa uone, weka mkono kwenye kinywa uone, weka.
Weka mkono kwenye kinywa uone kila mtoto wako aliyefungwa, aliyekamatwa atakombolewa. Weka mkono na tena mtoto wako atoke. Hao wamefungiwa kwenye chumba cha darasa, hao wamefungiwa kwenye chumba cha darasa, hao wamefungiwa kwa bibi yote yule. Waneno come out, out. Navuta waneno uliowataja majina wote watoto wako na wavuta watoke. Mwanao aliyefungwa popote pale, au amefunga shule yako, angalia mtoto anaenda kupiga kichwa hapo, au amefungwa popote pale, weka mkono kwenye kinywa, weka mkono kwenye kinywa yote, weka mkono, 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 weka mkono. Sema, tulia, tulia, weka mkono hivyo, weka mkono. Na haribu uchawi wa Bukoba, na haribu uchawi wote wa Bukoba, na haribu uchawi wa Ukerewe, na haribu uchawi wa Bukoba, na haribu uchawi wa Ukerewe, na haribu uchawi wa Musoma, na haribu uchawi wa Mwanza, na haribu madawa yote ya Musoma, tapika hayo madawa, na haribu madawa ya Musoma, Bukoba, madawa yote ya Wajita, madawa ya Kenya, madawa ya Burundi, madawa ya Zaire. Neno la Mungu linazidi kwa nachoma, choma, nachoma, nachoma, nachoma kila dawa iliyotumika kukuroga, iwe ni ya Bukoba, na iwe hiyo dawa, na iwe hiyo dawa. Narudia tena, wao wametoa chini ya ziwa au bahari, nimesema ni siku yako. Bwana hajakuumba na kujua, Bwana hajakuumba na kujua. Narudia, dawa, sema, toa mkono kwambie, sema ni mtu wa uzima. Sema dawa yote ile iliyotoka Bukoba, Uganda, Rwanda, Zaire, Ulaya, Ulaya, popote pale, India, China, Musoma, Iringa, ikaniroga mimi, ikaroga uzao wangu, sema naifutilia mbali saizi kwa damu ya Yesu. Sema popote ilipo kwenye mji wangu, sema naitapika. Weka mkono kwenye kinywa tena, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Dawa yoyote ile ya Ukerewe, ya Wazinza, ya Wajita, ya Wasukuma, na ikutapisha sasa hivi, ilizi hilo nalitoa nje, ilizi hilo nalitoa nje, zindiko nalitoa nje, uchawi na utoa nje, waliokunywesha wakakulisha. Dawa yoyote ile ya Wajita, dawa yote ile za Bukoba ulipewa ukiwa mtoto, kumbe amekuroga. Ulipewa ukiwa mtoto, kumbe amekuroga. Na ikutapisha kwa nguvu ya damu ya Yesu iliyo ndani iliyoingia, na ikutapisha kwa damu ya Yesu iliyoingia ndani mwako. Walisema watoto fulani hawataolewaga au kufanikiwa, kumbe kuna mtu anakutafuta saizi kukuoa, kuna mtu anatafuta kurudia, na ikutapisha hiyo dawa. Weka mkono kwenye kinywa chako, si mikono yako hiyo, gusa kwenye kinywa, gusa kwenye kinywa, gusa kwenye kinywa, gusa kwenye kinywa. Unafanya biashara unarudi nyuma, unafanya biashara unarudi nyuma, unafanya biashara unarudi nyuma. Kila unapopata hela unapata magonjwa, unapopata hela unaugua, unapopata hela unaugua. Sema Yesu nisaidie, nitapika uchawi wote. Weka mkono tena. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, asante Yahweh. Angalia operation, angalia operation. Kila unapopata hela mnaugua. Mwisho wa mwezi kwenye familia magonjwa. Mnapouza chochote kile pesa inatawanyika. Naifunga hiyo roho, tapika. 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 Weka mkono kwenye kinywa. Weka mkono kwenye kinywa. Tapika, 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 tapika. Angalia, angalia. Angalia, angalia, hapo ndo tanyama sebule. Nisikilize. Nisikilize. Angalia, angalia, angalia kule, angalia kusabule. Angalia kusabule mtapika. Mkimbia kidogo kwa hiyo. Huyo mzee anatapika. Angalia, ni damu imechanganyika na nini? Mwambie mwenzako, shusha mkono kwanza tukubaliane. Unakuuliza, unataka kurudi ulikokuja?
This is blood
Unataka kurudi ulikokuja?
mixed with
Unajua kuna mtu alikufa msalabani kwa ajili yangu na wewe.
by the blood from the
Sana Mungu, na huyo mtu yuko hai mpaka leo. Shahidi wa kwamba yuko hai Roho Mtakatifu, sio mimi. Ukiniangalia mimi kutoka nilipokuja. Angalia yeye mwenyewe aliyekufa msalabani, Yesu Kristo Nazareti. Na yuko hai na anaishi.
Haleluya. Hayo unayoshuhudia ya kudhihirisha kwamba Yesu yuko hai na anaishi. Tuko pamoja? Sema kwa jina lake Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na 10 unasema kwa kila goti litapigwa na ili waue niambie. Mlipeleka wapi nyama? Baharini. Kwa kuhusu
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kukutangazia mkazi wa kanda ya Ziwa kuwa matangazo ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania sasa yanapatikana kupitia Balimela TV. Kwa mjini Sengerema, huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy, ambapo huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira ya saa 9 kamili za alasiri na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Kwa msaada zaidi kuhusu maombi na maombezi, tafadhali piga simu nambari 0756 05 00 97. Nitarudia 0756 05 00 97. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tukashuhudia ishara, maajabu na miujiza pamoja na uponyaji na uwezo wa nguvu za Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Baada ya rafiki yangu kunionyesha ushuhuda huu, nikasema hapana, nimewiwa nikachukua mgonjwa kwenye Magu nimlete hapa naye apate uponyaji.
Dr. Wilbard Mpapi. Nyote mnakaribishwa.
Anasimama kwa jina la Yesu. Tumshangilie, anasimama kwa jina la Yesu. Tembea hivyo mbele za Bwana anakimbia.
Kwa nini unamnyesha pombe? Unamwibia kazi? Nakuuliza wewe. Jibu, kwa nini unamwibia pombe? Mighty name of Jesus. Fire! Fire the name. Fire! Fire! Fire the name. Fire the name. Fire! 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 Fire the name. Naosha utumbo. Naosha utumbo. Danieli alikuwa ndani ya Danieli na simba mkali yamekamatana.
Wanataka kumpeleka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyeshi kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa mbele. Asili yake. Nyoka, mauti toka. Mauti toka.
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba.
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni,